Ole Nasha ametoa kauli hiyo baada ya kutazama bunifu na tafiti za wabunifu waliojitokeza katika maonyesho ya 43 ya biashara kimataifa Sabasaba, ambapo amesema wabunifu ni wengi nchini lakini mamlaka husika haziwafikii ipasavyo.
Lazima twende tuwafuate walipo, sio wao. Usiwekee utaratibu wa kusema nenda kwenye website yetu, tovuti, anza kuomba na kuandika application. Mtu aliyekuwa kijijini atajuaje kufanya hivyo? Wewe mfuate alipo, kamsaidie ili kazi zake ziweze kufika mbali zaidi.
Ole Nasha amekemea vikali kitendo cha taasisi zinazominya haki za ubunifu kwa kujimilikisha tafiti ambazo zimekuwa zikifanywa na watafiti katika nyanja mbalimbali.
Lazima taasisi zote zishirikiane kuhakikisha moja, vijana wetu wale wanapata haki ya kumiliki matokeo ya ubunifu wao. Lazima wapate patent. Nimemkuta kijana moja amefanya kazi nzuri sana ya kutengeneza mfumo wa sayari kwa ajili ya kufundishia, lakini moja kati ya wamiliki wa patent ni VETA. Ni makosa kwa sababu VETA inafanya kazi yake ya kufundisha, haiwezi. Sasa kijana kutokana na elimu aliyopata yeye kaja kagundua mfumo ule wa kufundishia kuhusu solar system.
COSTECH imemhakikishia naibu waziri kuwa itafuata maelekezo aliyotoa kwa lengo la kuendeleza watafiti.
Sio kabla hata hajatoa hii, bahati nzuri hata Mheshimiwa Rais alipotoa yale maelekezo, tulituma watafiti na wataalamu wakaenda mpaka kule Njombe, wakaona ule umeme unaozalishwa, na sasa hivi tunayo documentary na tunaangalia namna gani tunawasupport. So far tumeshawasupport wale kwa shilingi milioni 10 kwa kila mgunduzi. Na hawa wote ambao tumeshawaona ni wagunduzi, kama alivyotuagiza Mheshimiwa Naibu Waziri, hatutasubiri waje COSTECH. Tutawafuata kule waliko, na bahati nzuri tunayo inventory ambayo tunawafahamu ni nani na nani na yuko wapi.
Aidha, naibu waziri ameridhishwa na utendaji kazi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa kuendelea kuwatambua wabunifu katika nyanja mbalimbali.